Usiku wa Februari 11 ya mwaka wa 2020, Wema Isaac Sepetu Tanzania Sweetheart alienda live kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram, na miongoni mwa vitu vikubwa ambavyo Wema alipata nafasi ya kuvizungumza katika siku ya jana kwenye live yake ni pamoja na yeye kuzungumza tukio la bwana wake wa zamani Official PCK, akimtaja kama kuwa ni miongoni mwa watu ambao yeye alikuwa anawaadmire, yani alikuwa anawahusudu na kuwapenda sana, na alisema hadi ingewezekana yeye alikuwa anafikiria kwamba angeweza kufikia hadi hatua ya kuweza kufunga ndoa pamoja na Official PCK. Hii ni kwa mujibu wa mazungumzo ambayo Wema Sepetu aliyazungumza kupitia kwenye kurasa wake wa kijamii wa Instagram, kupitia kwenye Insta Live ambao alizungumza siku ya jana, kitendo ambacho kimeibua hoja tofauti sana kwa baadhi ya wadau wakisema mbona ilikuwa sio kawaida ya Wema Sepetu kuzungumza mambo mazito kama yale ambayo yeye aliyazungumza kupitia kwenye Instagram Live kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram. For the benefit, kwa faida yako kama hujawahi kuiona hiyo videos, hebu ngoja nikuunganishe na hii sehemu ya kipande ambacho Wema Sepetu alizungumza hadhir mbele ya ukurasa wake wa kijamii wa Instagram kwenda kwa fans wake na hata wewe ambaye sio fans wake. Yo Wema Sepetu, hebu tuambie bana kuhusiana na ukweli wa mpenzi wako Official PCK kupitia kwenye ukurasa wa Instagram kutokana na kile ambacho ulishare kwenye Insta Live.
Lately nimekuwa niko ni msiri sana kwenye maisha yangu ya mapenzi. Nimekuwa ni msiri sana sana sana, na hata watu wanakuwa wana try kujua nani ambaye anatoka na Wema au nani ni mpenzi wa Wema. Wengi wenu mnatamani kujua shemeji yenu ni nani, nani ambaye ndo na share naye my heart right now and what not. Hapa katikati kama mwaka jana, mwaka juzi, nilikuwa niko kwenye mapenzi, nilikuwa niko kwenye relationship na this guy ambaye like na hisi kwenye interview zangu nyingi sana nilikuwa nikimtaja nikisema kwamba nitaolewa naye, lakini huwezi amini kitu ambacho kimeenda kutufanya mpaka tukaachana. Kati ya moja ya vitu, siwezi kusema kwamba ni kitu concrete, lakini moja kati ya vitu ambavyo vilitufanya tukaachana ni yeye kutokukosa nguvu za kiume. And it was bad for me kwa sababu unajua ile like kila mwanadamu ana matamanio yake. Naweza kusema kwamba hata mimi nilikuwa nina matamanio, as in ukiwa uko kwenye mapenzi na mpenzi wako, mwisho wa siku tu we all know kwamba kitakachoenda kufanya mapenzi yetu yanoge ni tendo la ndoa, kufanya mapenzi, kitu ambacho kinatakiwa kinaenda kutuunganisha wapenzi. Kama wewe una mpenzi wako, kitu ambacho kinaenda kukuunganisheni ni tendo lile. Sasa ikifika point, unafika point unampenda mpenzi wako, yes, alafu katika mapenzi yenu halafu mnafika kwenye ile sekta ya kufanya lile tendo, and then mwenzako anakuwa hawezi ku jogoo, anasema jogoo hapandi mtungi. Sawa, kumradi sijui nitakuwa natumia lugha mbaya ama lugha nzuri, lakini wanasema kwamba jogoo anakuwa hapandi mtungi, meaning kwamba mwanaume wako anakuwa hawezi kudindisha. Sijui unanielewa, anakuwa hawezi kudindisha. Sasa kutoweza kwake kudindisha in one way or another itaathiri tu mapenzi yenu. Upende usipende, itaathiri mapenzi yenu. Na mimi pia nimekuwa ni mmoja kati ya watu ambaye wameathirika kwenye mapenzi just because mwanaume wangu amekuwa hawezi kabisa ku-erect. Tunaita erecting dysfunctional, ED.
Yeah, huyo ndo Wema Isaac Sepetu Tanzania Sweetheart. Yeah, amefunguka by the way kutokana na kile ambacho kwake kilikuwa kama kinaonekana, na nafikiri wewe unaweza ukawa ni sehemu ya watu ambao wanaweza kuwa na judge katika eneo hilo. Sasa miongoni mwa watu ambao walikuwa wanazungumzwa hapa ni PCK, anaye ambaye anatumia kwenye Instagram as official_PCK. Baada ya kuiona hiyo video ikienda viral sana kwenye mitandao ya kijamii, mshikaji bana amekuja na reaction yake yeye katika kuweza kumjibu Wema Sepetu na kuandika ujumbe mrefu kwelikweli kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram. Though kuna baadhi ya maneno sitazungumza kutokana na sababu ya kimaadili, lakini nitashare na wewe hapa kwenye Instagram sehemu ya bandiko ambalo amelichapisha official_PCK, ambapo sasa haya ni majibu baada ya Wema Sepetu kumzungumza vibaya mshikaji kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta Live, na akamtaja kama jamaa alikuwa na upungufu wa nguvu za kiume, na ndio maana sababu ya yeye kufikia hatua ya kubreak up, kwa maana ya kuvunja mahusiano yake, kwa sababu Wema alikuwa anaamini mapenzi yanaonogeshwa na sex. Yani sex inafanya watu wanaopendana waendelee kuimarika zaidi, kama ambavyo mara kadhaa Wema Sepetu amezungumza kupitia kwenye Insta Live kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram. Official_PCK amechukua pics ya Wema then akaiweka kwenye Instagram account yake na kuandika maneno marefu ambayo ni kama dongo hivi kwenda kwa Wema Sepetu. Ameanza kuandika kusema wewe balozi wa njaa, then akaandika neno ambalo siwezi kulisema hapa, sio? Naomba unikome kama ulivyokoma kwenye ziwa la mama yako. Yaani punda mmoja unaingia tu Instagram unaanza kuongelea watu na kuongelea wasio kuongelea. Why? Kazi kutafuta kuvunja ndoa za watu na kuwa unachukua tu waume za watu. Anasema si ulitafuta sehemu nyingine bana. Ila naelewa unapagawa na maisha cause kwa sasa hauna hata sehemu ya kula wala kulala, so pambana kwanza kufundisha ama kurudisha, anasema makalio yako, maybe unaweza kurudi tena duniani. Wewe pambana na life yako, achana na mimi we mbwa koko. Yani mtu mzima unaingia tu Insta live kuliko hata uzungumzie kazi zako, unaingia kutukana watu. So wewe hujui unayepambana naye anasema mbwa koko wewe. Anasema kama mtu, anasema kama mtu kenyewe yani hata nyama huna yani. Anasema umekauka, anasema umekosa hata mafuta mwilini. So kama unatafuta pakufia na stress zako, basi tafuta pakufia mbwa wewe. Anaendelea kuandika official_PCK, anasema nao upo unahangaika upate hata wa kukustiri, but nao kila mwanaume sasa hivi anataka mwanamke mwenye makalio na sio hiyo mifupa yako iliyojaa. Yes, jamaa anaendelea kuandika, anasema kuliko hata uongelee kazi zako eti unaanza kuongelea ujinga, ila ninachokushauri acha kutumia drugs kwa maana ya madawa, si ndio? Cause huwa inakupeleka vibaya sana. Drugs itakufanya uwe mpuuzi nambari moja hapo Tanzania. Mtu kama wewe unaendekeza drugs alafu unakuwa na akili kama mguu wa mbuzi. Mbwa koko wewe, kafie mbele na drugs zako zilizokumalizia akili. Anasema msagaji namba moja, akaandika fala sana sasa hivi na kuwapia Segerea inakuhitaji mbwa wewe. Hakuna mwanaume sasa hivi atakayekubali kula mifupa, kila mtu anataka kula mnofu, nyama una subiria. Anasema kuliwa na fisi tu, mbwa mbege resi. Sasa kwa sasa wewe unaitwa balozi wa njaa, mbwa sana wewe. Kwanza hata wanaume wenyewe nao huwa wanaogopa kusex na wewe, cause mwanaume yoyote nao ukimvulia nguo akiona sex yako tu anavuta kumbukumbu kuwa imeshapitiwa na dunia nzima, basi huwa hamu inaisha ghafla katika mazingira ambayo yanaonekana kuweza kuzungumzwa. Huo ni ujumbe wa official PCK kwenda kwa Wema Sepetu, na ni kama kumetajwa katika mazingira ambayo yanaonekana hivyo kwenye video ambayo Wema anasema jogoo hapandi mtungi, yani dunia ina watu kweli kweli. Yani mshikaji amekuja kumjibu mshikaji wetu kuitwa Wema Sepetu katika mazingira ambayo yanaonekana kila ambacho kinaonekana kuzungumzwa katika eneo hilo. Baadhi ya mashabiki wa Wema Sepetu wamekwenda kumwandama mshikaji PCK kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram katika namna ya kuweza kumpa madongo, yes, kumjibu na kumkashifu katika maneno ya kumwambia kwamba jogoo hapandi mtungi. Then mshikaji akawa anawajibu kwa jibu moja tu kwamba inabidi waende wakahakiki, au sio? Yani kama wanaenda kudate na mshikaji then wahakiki katika kile ambacho kitakuwa kinazungumziwa. Kila mmoja amekuwa na namna ya kuweza kulizungumzia hili jambo. Kuna watu wengine ambao wanasema ni dhahiri kama Wema Sepetu amekosea sana kutokana na muktadha ambao ameweza kuzungumza yeye, kutokana na branding name yake. Unaona kitendo cha yeye kuweza kuzungumza vile hadharani, na ukilinganisha kuwa yeye ni miongoni mwa watu ambaye wanaonekana kufuatiliwa na watu wengi sana kwenye industry ya bongo movie na hata kiwanda cha masuala mbalimbali, ni kama kuna baadhi ya watu imewakata sana kile ambacho kinaonekana katika mazingira ambayo yanaonekana kuweza kuzungumzwa. Jamani, mbona kama watu wanajishtukia hivi yani, au sio? CK bilionea sio pacha wa Chikubelenga kweli yani.
Sasa sema jamaa pesa anasema hana, nguvu za kiume hana. Sasa mazingira ambayo yanaonekana hapa, timu Wema wamedrigs comment zao za kukashifu na matusi mazito sana kwa PCK baada ya ujumbe kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram, na watu wengi sana ambao wameonekana kuweza kumuandama mshikaji PCK, na wengi wakiungana na Wema Sepetu kumsema kwamba jamaa huenda kweli kawa alikuwa hana nguvu za kiume katika mazingira ambayo yanaonekana kuzungumziwa hiki ambacho kinazungumzwa. So dawa sio kumchamba hapo, dawa ni kutafutia jibu la kuweza kujibu tatizo ambalo Wema amelizungumza. Ya, hayo ni baadhi ya majibu tu ambayo yanazungumzwa katika eneo hilo. So pia kuna baadhi ya watu ambao wameonekana kuweza kumuunga mkono PCK kutokana na ile dates number ya wanaume ambao walikuwa tayari wamesha date na Wema Sepetu katika kile ambacho kimekuwa posted kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram, kama ambavyo umepata nafasi ya kuweza kutizama. Hiyo wewe una maoni gani baada ya kile ambacho Wema amekizungumza na majibu ya PCK kwenda kwa Wema Sepetu kutokana na hii movement ambayo inaendelea kuzungumzwa kupitia kwenye ukurasa wa kijamii wa Instagram? PCK anatajwa kama mshikaji hana nguvu za kiume, na ndio sababu kubwa zaidi ambayo ilisababisha Wema Sepetu kufikia hadi hatua ya ku break up, kwa maana ya kuvunja mahusiano pamoja na official_PCK kwa mujibu wa tag ambayo imechapishwa kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Wema Sepetu kupitia kwenye Insta story, kama ambavyo alikuwa ameshare na sisi usiku wa tarehe 11 mwezi Februari mwaka 2021.